Tutawachukulia hatua waajiri wote ambao wanaendesha mashauri ya kinidhamu bila kufuata utaratibu. Mashtaka ya kinidhamu yanachukua muda mrefu bila sababu, tena nje ya utaratibu wa kisheria na kanuni za utumishi wa umma. Tunayo sheria namba 298 imeeleza vizuri, kesi ya mtu inachukua miaka 3, ni kinyume na nini? Na utaratibu. Matokeo yake mtumishi wa umma anakuwa hana tija, ama ana makosa ama hana makosa, lakini anakuwa hana tija, na serikali inaendelea kuingia gharama ya kuendelea kumlipa. Lakini kama hana hatia, miaka 3 mtumishi ambaye hana hatia, unapokuja kumaliza kesi yake ya kinidhamu tayari umeshafanya nini? Umeshamvuruga. Lakini hata huyo ambaye ana hatia, miaka 3, miaka 4 hujamaliza kesi yake, unalifanya taifa liingie kwenye hasara bila sababu. Niendelee kusisitiza na niwaombe TAGU mtusaidie, mnapoona kwamba kuna mienendo ya kesi isiyo sawa sawa, tupeni taarifa tuwasaidie hawa. Tusingependa eneo hili liendelee kuigharimu serikali na liendelee kuondoa tija kwa watumishi wetu nchini. Kwa hiyo kwa kweli ninaomba niwahakikishie Mheshimiwa Rais na serikali yake, tumeona tuna kila sababu ya kuendelea kusimamia vizuri sekta ya utumishi wa umma, tukijua rasilimali hii ni rasilimali muhimu.
Tumeanza kutoa elimu kwa wanachama wetu kuanzia ngazi ya matawi kuhakikisha kwamba hizo kesi mbalimbali, madhara mbalimbali yanayojitokeza kwa wanachama kwa kutokujua haki na wajibu wao, tumeanza kuyafanyia kazi. Na niahidi tu kwamba kwa niaba ya wenzangu viongozi hawa tutaendelea kuifanyia kazi, tuhakikishe kwamba tunafikia malengo na huduma bora kama kauli mbiu yetu inavyosema, TALGWU chama imara, huduma bora kwa wanachama. Tutatoa huduma bora kwa wanachama, lakini pia na wananchi au jamii tunayoihudumia.
Kazi iendelee.
Tanzania ni muhimu kubadilika kuwa waadilifu.